Wanasimba, pembeni ya mwisho, Wanasimba, ndugu zangu Wanasimba wa stendi ya Magufuli, wekundu wa Terminal, kama kawaida yetu tumekuja kuwatembelea kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kesho kutwa Jumamosi, dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tunatambua mchango wenu, tunatambua nguvu yenu, tunatambua ubora wenu kwenye kuisaidia Simba Sports Club, na ndio maana huwa hatuachi kufika hapa kila inapohitajika kuja kuomba sapoti yenu, kuja kuomba mchango wenu, tukiamini ya kwamba hapa wekundu wa Terminal wanatoka mashabiki wenye nguvu, wanatoka mashabiki bora wenye mapenzi na timu yao, ambao wako tayari kufa na timu yao, na ndio maana huwa hatuachi kuja hapa tukiamini ya kwamba ninyi ni msaada mkubwa. Mara zote ambazo tumekuja hapa tukienda kwenye mechi lazima tupate matokeo chanya, lazima tushinde. Hii yote ni kutokana na nguvu yenu Wanasimba na Wanasimba wa stendi ya Magufuli. Ndugu zanguni, Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 3 tuna kazi ya kwenda kumnyoa mtu, tuna kazi ya kwenda kumpelekea moto Jwaneng Galaxy. Tuna kazi ya kwenda kulipiza kisasi tarehe 2 ya mwezi wa 3. Na unapokwenda kulipiza kisasi unatakiwa uende umejipanga kweli kweli, ili unayemlipizia kisasi apitie mateso makubwa na ajute kutufahamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, wekundu wa Terminal pamoja na wanasimba wote wa Mbezi na maeneo haya jirani hadi kufika Kibaha, tarehe 2 mwezi wa 3 Jumamosi, wote kwa pamoja tukutane Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy. Haiwezekani na haitowezekana na haitakuja iwezekane. Simba anataka kwenda robo fainali alafu eti kikwazo iwe ni Jwaneng Galaxy. Sisi kwenda robo fainali ni katika matendo ya lazima ndani ya Simba Sports Club, na lazima twende robo fainali. Ni kama sheria lazima ifuate mnyama kwenda robo fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, na sio robo fainali yetu ya kwanza, inakuwa ni robo fainali yetu ya 5, robo fainali yetu ya 4 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi ni wazoefu wa kazi hizo, sisi ndio wakali wa kazi hizo, sisi ndio wataalamu na sisi ndio tunajua namna gani ya kufika robo fainali. Ni maisha yetu ya kila siku kwenda robo fainali, na ninyi wekundu wa Terminal na ninyi wanasimba ndiyo mmetuzoesha namna hiyo kutupeleka robo fainali. Tarehe 2 twendeni mkatupeleke tena robo fainali.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba, Simba Tanzania. Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Mwenye bomba hakai foleni, Na mwenye gari hakosi siti. Simba Sports Club ndiye mwenye haya mashindano ya CAF Champions League. Hatuwezi kushindwa kwenda robo fainali. Wameenda walugaluga sembuse mnyama Simba Sports Club, Jumamosi tunakwenda robo fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumamosi tuna kazi moja tu ya kwenda kutupeleka robo fainali, na sisi tunaamini kwa nguvu yenu na kwa sapoti yenu mnyama anakwenda robo fainali siku ya Jumamosi. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, msafara wa mwendokasi bado unaendelea. Tumepita hapa wekundu wa Terminal kwa ajili ya kuwasalimia, na wale wote ambao wanahitaji tiketi zinapatikana hapa. Nunua tiketi yako mapema. Jumamosi tukutane Benjamin Mkapa, twende kwenye maisha yetu ya kila siku, twende kwenye maisha yetu ya kawaida, twende kwenye hatua ya robo fainali. Watu wana Simba, asanteni sana.
Uwanja Taifa. Ukiona watu wanakushangilia huko.